Natumaini ni mzima wa afya. Nikukaribishe kuungana nami kusikiliza mwendelezo wa simulizi nzuri ya kusisimua inayoenda kwa jina la Mtoto Malatwe. Ni simulizi inayomhusu kijana Malatwe ambapo ameweza kupitia changamoto nyingi za maisha. Na mtunzi na mwandaji wa simulizi hii ni Sultani Uwezo. Unaweza kumpata kupitia namba ya simu 0764857776 na inasimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622158462. Ungana nami kusikiliza sehemu ya 4 ya simulizi hii, Mtoto Malatwe. Chakula kiliandaliwa na wakala, japo kilikuwa ni cha hivyo hivyo tu, maharage yakiwa yanawasuta kwa kuwatolea macho, maana ndani yake kulitiwa chumvi tu, lakini hiyo haikuwafanya washindwe kula. Walikula tena kwa furaha yote. Baada ya kumaliza, Malatwe aliona ni wakati mwafaka kumsimulia kile ambacho kilipeleka arudi akiwa hana raha. Kaka Malatwe, ndio ulifanya nini? Kwa nini hukuniambia twende pamoja? Yule mama sio mtu kabisa, nahisi ni mjukuu wa shetani. Kaisi alimlalamikia kaka yake. Usijali mdogo wangu, kupitia hili la leo kuna kitu nimejifunza, na acha maisha yaendelee. Malatwe aliongea akisugua sufuria. Tuombe Mungu, kuna siku atajibu maombi yetu, Kaisi aliongea akimsaidia kuosha vyombo vilivyokuwa kwenye kindoo kichafu kichafu tu. Baada ya kumaliza kuosha vyombo, Malatwe alimwaga mdogo wake kuondoka, lakini kabla hajafika mbali kuna mtu alikuja kwao. Ghafla Malatwe akasikia sauti yake akiitwa, Malatwe! Aligeuka kujua ni nani anayemuita. Ashlafu, umekuja kwetu leo? Kuna usalama kweli? Malatwe aliuliza. Mwanafunzi mwenzake wanayesoma naye darasa moja aliweza kuja nyumbani kwao, kwani nyumbani kwao huwa watu hawafiki mara kwa mara. Ndiyo. Nini sasa unaacha kunikaribisha kwanza? Unanipokea kwa maswali kweli? Ashlafu alimuuliza. Hakuna jipya mwamba, wewe ongea tu kilichokuleta. Malatwe alimjibu. Sina, nimekuja kukuangalia tu, maana huko kijiweni stori kubwa ni wewe kupigwa na mama Saidi, na mimi huwa sipendi kubaki na kwikwi moyoni, nikaona nikufuate unipe ukweli kwa kinywa chako. Aliongea Ashlafu. Kwa hiyo umbea ndio umekuleta hapa, bila hivyo usingeleta kwato zako hapa kwetu, sio? Alijibu Malatwe. Wala hayo umeongea wewe na si mimi. Ashlafu alijikana kwa kunyanyua mabega yake juu. Okay, vizuri. Basi kwa kifupi mimi sikumbuki chochote, kama nilipigwa au la. Ninachoangalia hapa ni kuhakikisha kwa kila giza linapokuja napambana kwa nguvu zangu zote na mdogo wangu ili kuifikia asubuhi. Malatwe alijibu. Kwa hiyo? Ashlafu alimuuliza. Kwa hiyo nini? Jikatae tu, kuna shughuli nataka kuifanya sasa hivi. Malatwe alimjibu na kuondoka zake, akimwacha Ashlafu kashikilia kiuno chake kama vile kinataka kukatika. Kaka, mbona umeduaa hivyo? Huyo ndio Malatwe kama ulikuwa umjui vizuri. Kaisi alimtoa kwenye mshangao. Hivi Kaisi, unataka kusema kuwa kaka yako hajapigwa kweli? Hata kama ingekuwa kweli, wewe inakuhusu nini? Maisha yetu hayana uhusiano na ya kwenu hata kidogo. Hivyo majibu ya kaka yangu yanakutosha. Ashlafu hakutaka kupoteza muda pale, akaamua kuondoka baada ya kuona hapati majibu ya maswali yake. Alipoondoka huku nyuma, Kaisi naye alirudisha mlango akaondoka kuelekea mtaani kuhangaikia jioni. Upande wa Malatwe alikwenda moja kwa moja shuleni, ambapo alikwenda darasani kwao na kuufunga mlango, kwani muda huo kulikuwa kimya, kumaanisha kwa wanafunzi walishatawanyika, na hilo lilikuwa eneo lake. Na baada ya kuingia darasani, aliifuata dawati lake na kuangalia kama daftari zake zimo. Ni nani kabeba mfuko langu la daftari? Alijiuliza baada ya kukuta dawati ni tupu. Alijaribu kuangalia kwenye madawati mengine kuona kama anaweza kuziona, lakini hakuona kitu.
Alihuzunika sana, kwani lengo lake lilikuwa ni kuzichukua kisha kuandika kazi iliyokuwa imeachwa na mwalimu wake ubaoni. Latwe boy, kulikoni? Alikuja Kasimu, mtoto wa mwalimu Anet, na kumuuliza. Naomba uondoke Kasimu, sitaki ugomvi na mama yako hapa, alizungumza Malatwe. Mimi nahusikaje sasa na ugomvi wenu? Kumbuka kwa wewe ni rafiki yangu. Masuala ya mwalimu mama achana nayo. Najua unatafuta mfuko wako wa madaftari, Kasimu alimuuliza. Uko wapi? Umeuona? Alimuuliza Kasimu. Angalia kwenye yale madawati mabovu kule nyuma. Alimtazama kwa muda kama vile alitaka kumuuliza kitu, lakini haikuwa hivyo. Alikwenda moja kwa moja mpaka kwenye yale madawati, na baada ya kukagua aliukuta mkoba wake kwenye mmoja wa madawati yale na kuweza kuuchukua. Alikuja nao mpaka alipokuwa Kasimu na kusimama. Nashukuru sana kwa wema wako. Kisha akaondoka zake huku Kasimu akibaki kumshangaa tu, asijui afanye nini, amuulize swali au afanye nini. Malatwe alirudi nyumbani na mkoba wake wa madaftari na kulitoa la somo la hisabati ambalo katikati aliweka karatasi iliyokuwa na maswali ambayo aliyanakili kabla ya kuondoka. Alitoa vitendea vyake kazi vya shule, lula, peni ikiwemo na daftari pia, na kuanza kulifanya zoezi hilo. Alitumia kama dakika 30 kumaliza maswali yote 18. Kisha alichukua mkoba wake na kuutundika tena kwenye msumari ulio ukutani, akatoka na kufunga mlango. Unataka kutoka Malatwe? Sauti ilimshutua Malatwe, maana hakuitarajia nyumbani kwao, na ukizingatia tayari kijua kilikuwa kimezama. Hakuwa na jinsi zaidi ya kujikaza tu ili mwalimu wake asiujue huo mshtuko. Ndiyo mwalimu, shikamoo, alimjibu na kumsalimia kwa wakati mmoja, kitu kilichomfanya mwalimu Vincent Kamoto atabasamu. Malatwe, mbona shikamoo zimekuwa nyingi? Au umesahau tulikuwa pamoja mida fulani hivi mchana? Nakumbuka mwalimu, lakini si ni masaa mengi yamepita. Niliambiwa na mama yangu kuwa haijalishi mmekutana mara ngapi kwa siku, neno lako la kwanza ni salamu. Malatwe alimjibu mwalimu wake mkuu. Vizuri sana Malatwe, kwa nini muda ule ulinikimbia? Unajua nilikuwa nakupeleka wapi? Mwalimu Vincent alimuuliza Malatwe, ambaye alikuwa kimya bila kujibu chochote. Sina kuuliza Malatwe, au masaa machache tuliokutana umeweza kubadilisha jina? Hapana mwalimu, sijabadili. Nini sasa? Mkuu aliendelea kumtwika maswali. Samahani mwalimu kwa kukimbia, nilifanya vile baada ya kuhisi unanipeleka ofisini. Ofisini kufanya nini? Mkuu alimuuliza. Kwa ajili ya makosa yangu, naomba unisamehe mwalimu wangu mzuri. Mimi sina makosa, najua unanichukia tu bila kosa lolote. Wakati akiongea hayo mguuni mwa mwalimu mkuu Vincent Kamoto akiwa kaikumbatia miguu yake akiomba msamaha. Kuna nini? Mbona bado sikuelewi Malatwe? Mwalimu mkuu alizidi kumchimba. Mwalimu Anet na mwalimu Katai wananichukia kwa kuwa niliwahi kuwakuta wakifanya matusi. Matusi? Mwalimu Vincent aliuliza. Ndiyo mwalimu. Malatwe, una uhakika na hicho unachokisema au umeamua kuwasingizia walimu wako? Mwalimu Vincent aliuliza baada ya kuzisikia taarifa hizi ambazo ni mpya kwake. Siwezi kuwasemea uongo watu walionizidi umri mwalimu, Malatwe alimjibu. Ilikuwa ni lini na umewahi kumweleza nani hili swala na kabla yangu? Ni mwaka jana. Malatwe, hebu simama. Alimuinua kutoka miguuni mwake na kutaka tuongozane kwangu muda huu. Mwalimu alimwambia Malatwe. Kwako? Malatwe aliuliza kwa mshangao. Ndiyo, mbona unashangaa? Mwalimu Vincent alimuuliza. Ni usiku na mdogo wangu akinikosa itakuwaje? Swali la Malatwe lilimfanya mwalimu asimame, kwani alikuwa ameanza kuondoka. Usijali, twende. Hauendi kukaa sana, utarudi kuungana na mdogo wako. Kaisi. Kusikia hivyo Malatwe hakuwa na pingamizi, hivyo aliondoka pamoja na haikuchukua muda alikuwa nyumbani kwa mwalimu Vincent. Ingia tu Malatwe, mwalimu Vincent alimwambia Malatwe ambaye alikuwa akipikuta miguu yake kwenye tambara la deki pale mlangoni. Mume wangu, unaongea na mimi? Mke wa Vincent, mwalimu wa Malatwe, aliuliza. Hapana, kuna mgeni nimekuja naye hapa, ndiye ninayeongea naye, alimjibu. Karibuni, aliwakaribisha baada ya kuja sebuleni na kuwakuta wameketi.
Asante. Shikamoo mama. Malatwe aliitikia na kumsalimu. Mke wangu, naikumbuka stori ya mchana ambayo nilikusimulia? Mwalimu Vincent alimuuliza mke wake. Ndio naikumbuka mume wangu. Basi mhusika ndo huyu hapa, jina lake anaitwa Malatwe, alimtambulisha. Huyu mtoto namfahamu vizuri tu, sema jina ndo nilikuwa simfahamu. Eti Malatwe, wewe unifahamu? Alimuuliza. Nakufahamu vizuri mama. Kumbe mnafahamiana? Aliuliza Mwalimu Vincent. Kumfahamu huyu ilikuwa ni siku moja. Wakati nimetoka kijijini, nilijifika na kukuta jiko limenuna, hata kiberiti tu hakuna. Na wakati huo wanafunzi walikuwa wanapita huko nje. Ndipo nilipotoka na kumuita mmojawapo akaninunulia kiberiti. Ndipo alipokuwa huyu mtoto. Mke wa Vincent mwalimu alieleza. Mke wangu, nikuombe mara moja. Maelezo ya mke wake ni kama hayakuyapa uzito, kwani alichokifanya alimuita chumbani mke wake, na baada ya dakika kadhaa walirejea huku mama mwalimu akipitiliza jikoni, ambapo alitumia takriban dakika 10 na kitu hivi, kisha alirejea akiwa mkibasha mkononi. Malatwe, humo kuna chakula ambacho kitawasaidia kwa visiku vichache, alimwambia Malatwe, ambaye alipokea kwa heshima zote, kwani alipiga magoti mpaka chini. Asante sana mama yangu, Mwenyezi Mungu akubarikie. Malatwe, kuanzia leo tatizo lolote niambie mimi. Nahakikisha hukosi vipindi shuleni kwa kipindi hiki cha kuelekea kwenye mitihani, na kesho baada ya masomo utakuja ofisini kwangu, kuna sehemu nitakutuma. Mwalimu Vincent Kamoto alimwambia Malatwe, ambaye muda wote macho yake yalikuwa kwenye ile bahasha aliyoichukua. Sawa mwalimu, nimekuelewa na Mungu akubariki. Ni wajibu wetu kuwasaidia wenye uhitaji, kwani hata sisi tunaweza kuishi maisha hayo hayo mnaoishi nyinyi, lakini mkombozi wetu hatumjui. Hivyo ni vyema kuanza kuitengeneza kesho yetu leo. Mke wa mwalimu mkuu alimjibu Malatwe. Malatwe, wahi sasa nyumbani, mdogo wako asije kukukosa. Sawa mwalimu, niwatakie siku njema. Na kwenu pia, Mwalimu Vincent alimjibu. Kisha Malatwe alitoka na kuelekea kwa, japo kulikuwa na giza nene, lakini kwa Malatwe ilikuwa kama mchana hivi, huku miguu yake ikiwa miepesi, bila shaka ni kutokana na kile alichokibeba. Bila shaka kilimpa tumaini jipya. Ikiwa ni miaka miwili imepita toka watoke kwenye mkono wa mateso ya Mama Mahede aliyewahi kuwachukua kwa lengo la kuwalea, lakini haikuwa hivyo, kwani aliwageuza waimarisha uchumi wake. Asubuhi kabla ya kwenda shule alikuwa akiwataka kwenda kuzungusha kwanza vitumbua, na jioni baada ya shule kurudi walikuwa wakisukumiwa kuchunga mifugo ya mbuzi na ng'ombe kabla hata ya kula chakula. Hakika ilikuwa ni mateso sana, tena mateso ya hali ya juu ambayo mwisho wa siku yaliwashinda na kuamua kurudi kwenye banda lao lililochoka waishi humo hivyo hivyo tu, hata kama hakuna chochote, lakini ni sehemu salama. Inasemekana hata mama yao madeni ndiyo yaliyomhamisha kijijini hapo na kutokomea kusipojulikana mpaka hii leo. Ilikuwa ni siku nyingine tena ambapo mwalimu mkuu Vincent Kamoto aliamka kufanya maandalizi tayari kwa kuelekea kwenye kibarua chake, kuhakikisha familia yake inakwenda chooni bila shida yoyote ile. Alipomaliza kufunga tai yake, alichukua koti na briefcase yake na kumfuata binti yake pale kitandani. Akambusu kisha akatoka sebleni, ambapo alimkuta mke wake akiwa anaendelea na usafi. Alipomuona mume wake aliachana na dekio haraka akaenda kunawa mikono kwenye bomba lililokuwa nje, kisha alirejea akifuta mikono yake kwa upande wa kitenge. Subiri mume wangu, alimwambia mume wake huku akimsogelea. Na mwalimu Vincent hakupinga, alisimama kumsikiliza mke wake kipenzi. Nilifanya hivi maksudi nikijua kioo changu kipo, alimtania na wote walitabasamu. Nitafurahi sana iwapo nitakuwa kioo chako siku zote, na ninachokuomba mume wangu, hakikisha unanitunza vizuri nisijevunjika, aliongea kwa sauti laini huku akibusu shavu lake likisindikizwa na maneno yake. Hata ikitokea nimekufa, bado utaendelea kuishi moyoni mwangu, nikimaanisha sitaweza kuoa tena.
Aliongea huku akimjibu kwa busu zito la kwenye paji la uso ambalo lilipelekea mke wake Bi Priscilla kumlalia kifuani huku macho yake akishindwa kupambana na machozi. Naomba niwahi mke wangu, si unajua nimechelewa kazini, aliongea na kuweza kuaga baada ya kuona hali ya hewa inaanza kubadilika. Bi Priscilla hakumjibu kitu zaidi ya kumpungia tu mkono. Mwalimu Vincent hakutaka kupoteza muda, alitoka na kuelekea shuleni. Lakini siku ya leo aliacha gari yake na kutembea kwa miguu kutoka nyumbani kwake mpaka shuleni. Sio mbali sana, ni kama kilomita 2 tu hivi, lakini alizoea kwenda na gari lake. Mwalimu Vincent aliweza kufika shuleni kwake ambapo anafundisha na kuweza kuwakuta walimu baadhi wakiwa tayari washawasili. Habari ya asubuhi walimu, pia poleni kwa majukumu. Alianza kwa kuwasalimia. Asante, na wote waliitikia. Ndugu zanguni, samanini kwa kuwashtukiza kwenye kikao hiki ambacho hakipo kwenye kalenda yetu, lakini kutokana na uzito wa jambo lenyewe nikaona hakuna haja ya kuvuta muda. Kiufupi ni kwamba nahitaji kila mwalimu wa darasa ahakikishe na orodha ya majina ya wanafunzi ambao ni watoro sugu. Na pili, nimeona niwaletea habari njema kuwa kuanzia wiki ijayo tutaanza kupata chakula cha mchana hapa hapa, na asubuhi chai itakuwepo, isipokuwa vitafuno tu, kila mmoja na ukubwa wa mfuko wake. Taarifa hii hasa ya mwisho ilionekana kuwafurahisha walimu karibia wote, kwani kila mmoja alishangilia. Mkuu, samahani, nimeshindwa kujizuia kusubiri mkono wangu uchaguliwe. Niseme tu kwa hili la chakula shuleni umetuweza kwa kweli, kwani siku zote tulikuwa tunajiuliza kwa nini na sisi tusipate chakula hapa hapa shule kama wafanyao wanafunzi, lakini kwa hapa umejibu maswali yetu mkuu, na ubarikiwe sana. Mwalimu Consolata Gatone aliongea kwa furaha kiasi cha kuungwa mkono na kila mwalimu pale ndani. Hii ni kutokana na uchapaji kazi wenu ambao ulinifanya nimtafute mfadhili ambaye atashughulikia hili, na kwa bahati nzuri nikawa nimempata yule mzee Maige wa Maige Posho Mills ambaye kajitolea kutulisha kwa miezi 6. Mwalimu Vincent alifafanua, japo kuna mwalimu mmoja alionekana kutoelewa vizuri. Ndiyo Mwalimu Jamali Katai alimruhusu baada ya kuona mkono wake. Asante kwa kuniona mkuu wangu. Nikushukuru kwa jitihada zako juu yetu. Ni mwalimu wa kuwa chache wenye moyo kama wako. Japo kwa upande wangu ninapatwa mashaka kidogo kwa hili la chakula. Yaani mtu ajitolee hivi hivi tu bure kabisa, hivi inawezekana kweli? Au kuna kitu nyuma ya pazia? Kuwa mwazi tu mkuu wetu, isije kuleta shida mbele ya safari bure. Kila mwalimu alishangazwa na kile alichozungumza Mwalimu Jamali kiasi kwamba kupelekea Mwalimu Levis kusimama kuchangia lake. Walimu wenzangu, wasiwasi wa nini kwenye hili? Mimi nafikiri tulipokee kwanza. Kama kuna kitu nyuma panzia, mwalimu mkuu atajua mwenyewe. Lakini mimi najua hakuna lolote lile zaidi ya mtu kujitolea. Hamuwezi kujua mkuu alitumia kiasi gani. Walimu karibia wote walimuunga katibu wao, huku mwalimu Katai akibaki kainamisha kichwa chini baada ya kukosa sapoti hata kutoka kwa mtu wake wa karibu, Mwalimu Anet, ambaye siku ya leo hakuchangia chochote kile mpaka mwisho wa kikao. Kwa machache hayo, kikao ambacho kililenga zaidi kwenye maagizo kilihairishwa na mwalimu mkuu ambaye aliwataka wachape kazi kwa moyo wote, kwani ni kazi ambayo walichagua wenyewe na waliahidi kufanya kazi kwenye mazingira yoyote yale ambayo watapangiwa. Na wakati mwalimu mkuu akitoka nje, aliwaita ofisini kwake mwalimu Anet ambaye ni msaidizi wake pamoja na mwalimu Jamali. Ndiyo mwalimu mkuu, tumeitikia wito, aliongea mwalimu Jamali huku akikaa kwenye kiti. Sawa bwana Jamali, samahani ndugu zangu, nisiwachoshe sana. Nimewaita hapa kwa ajili ya suala la Malatwe. Malatwe tena? Hivi huyu mwanafunzi ana nini lakini? Hakuna siku inaweza kupita bila kumtaja. Mwalimu Anet aliuliza. Kutajwa au kutotajwa inategemea, lakini mimi sikutarajia kusikia maneno haya kutoka kwa kiongozi wa shule ambaye anajua wajibu wake kwa wanafunzi wenye matatizo kama Malatwe. Mkuu, tunakusikiliza. Mwalimu Jamali aliona wakatishe. Niliamua kulifuatilia tatizo la Malatwe na kwa kiasi fulani nimefanikiwa, japo sio kwa 100%.
Hapo tayari kakujaza mkuu, maana Malatwe huwa simwamini sana. Mwalimu Jamali alishtuka kidogo. Sina uhakika sana mwalimu, na ndiyo maana nikawaita tulijadili hili. Lakini kabla hajamaliza kuongea, mlango uligongwa, na hivyo kutulia kwanza na kumruhusu mgongaji aingie. Hakuwa mwingine bali ni Mwalimu Lewis, akiwa anatokwa na jasho jembamba kama vile kapokea simu kutoka kwa mdeni wake. Kulikoni Mwalimu Lewis, mbona jasho? Mwalimu mkuu alimuuliza Mwalimu Lewis. Mkuu, kuna tatizo. Tatizo? Tatizo gani mwalimu? Mwalimu mkuu alimuuliza huku akimtolea macho ya udadisi. Nyumba ya kina Malatwe imeungua na kumuua mdogo wake Kaisi. Mwalimu Lewis aliungua na kuwafanya walimu mle ndani ya ofisi kutazamana, huku mwalimu mkuu yeye akitamani kuuliza swali, lakini bado hakujua aulize vipi, kwani aliishia kujikuna kichwa tu. Mwalimu, una uhakika? Mwalimu Wallet aliuliza. Hizo ndio taarifa nilizozipata kwa mama mmoja aliyekuja na kutoa taarifa hizo. Mbaya zaidi, alianza kwa wanafunzi ambao walimfikisha Malatwe kama zilivyo hivi ninavyoongea na nyinyi hapa, kutoka mbio akilia. Alimjibu. No, haiwezekani mwalimu, hebu ngoja kwanza. Mwalimu mkuu aliongea hayo na kutoka nje ambapo aliondoka na kuelekea kwenye tatizo. Akiwa njiani, mara simu yake ikaita, akaitoa na kuipokea. Hello mwalimu, aliitika. Mbona umeondoka peke yako mkuu, au sisi hatuhusiki kwenye hilo? Mwalimu Ernest aliuliza. Samahani mkuu, nimechanganyikiwa tu, naomba wataarifu walimu kuhusu hili, na kwa kuwa nimekaribia, ngoja nijidhihirishie, kisha nitawataarifu. Kisha alikata simu na kuiweka mfukoni. Alifika kwa kina Malatwe na kukuta watu wamejaa, huku wengine wakiendelea kutoa maudongo yaliyoangukiana. Hapo alianza kuamini kile ambacho aliambiwa, na moja kwa moja alimfuata mwenyekiti wa kijiji aliyekuwa akitoa maelekezo ya namna ya kufanya kuhakikisha mwili unapatikana. Mwalimu pole, alimwambia akimpa mkono. Letu wote hili mwenyekiti, kwani limetokea vipi? Mwalimu mkuu aliuliza. Yaani hata sijui nianzie wapi mwalimu, maana sikuwepo, lakini kwa mashuhuda walivyosema ni kwamba walishuhudia tu nyumba ikienda chini, na walichokisikia mwishoni ni kelele za kuomba msaada za mtoto Kaisi ambazo zikuchukua muda mrefu zilikatika, hivyo hatuna uhakika kama atakuwa mzima au la. Mwenyekiti alijieleza kwa ufupi. Maskini ya Mungu, yote hii ni kutokana na uchakavu wa jumba lao ambalo inawezekana limeshachanika chanika, maana siku ngapi hizi hakuna mvua ilionyesha. Mwalimu mkuu aliongea huku akifuta machozi, na wakati huo Malatwe alikuwa kalazwa chini kivulini kwenye mti akiwa kapoteza fahamu. Mwalimu mkuu aliweza kumwangalia Malatwe huku akusita kutoa machozi kwenye macho yake. Mwalimu mkuu, unatakiwa kujikaza. Unafikiri kila mmoja akisema aanze kulia itakuwaje? Kumbuka sisi hapa ndiyo viongozi ambao tunatakiwa kuwapa mwongozo wa nini cha kufanya badala ya kulia. Mwenyekiti alimwambia mwalimu mkuu akimkalisha chini. Inauma sana mwenyekiti, ni jana tu nilifika hapa, japo Kaisi kufanikiwa kuonana naye, lakini nilikuwa nimepanga kufanya jambo kwa ajili yao, lakini Mungu naye alipanga yake. Da, apumzike kwa amani mtoto huyu. Aliinuka na kumwambia mwenyekiti wanaweza kurudi kuendelea na kufukua kifusi cha nyumba hiyo kutafuta mwili wa Kaisi. Zoezi lilikuwa likiendelea huku akiendelea kunyanyua vifusi vya mchanga vya nyumba ile iliweza kudondoka, na gari lilikuja liliweza kumchukua Malatwe ili kuweza kumkimbiza hospitalini, kwani kutoka kijijini mpaka pale hospitalini ni takriban kilomita 28 tu. Hivyo usafiri wa gari ulikuwa ni muhimu sana. Walizidi kuendelea na lile zoezi la kufukua ili kuupata mwili wa mdogo wake Malatwe ambaye ni Kaisi, na bahati nzuri waliweza kuupata na kuweza kufikisha mpaka hospitalini. Lakini toka muda huo Malatwe yeye alikuwa bado hajarudiwa bado na fahamu zake. Walimkimbiza mpaka hospitalini na madaktari wakaupokea mwili wa Kaisi ili kwenda kufanyia uchunguzi. Poleni mwalimu, mzee mmoja alikuja na kumpa pole. Asante mzee wangu, wanasemaje? Alimuuliza.
Bado anaendelea naye, tunasubiri majibu yao. Wakati akimjibu huyu mzee, mara nesi alitoka na kumfuata mwenyekiti. Hivyo mwalimu naye akaachana na huyu mzee kukimbia kuwafuata. Ndugu zangu, poleni sana kwa kumpambania mgonjwa wenu. Asante nesi, anaendelea alijibu na kuuliza. Baada ya kumpima tumebaini kuwa alishakufa muda mrefu, lakini mmefanya la maana kumleta hapa. Hakuna ambaye aliweza kufanikiwa kuyazuia machozi yake baada ya taarifa ya nesi. Kila mmoja alilia kwa kadri alivyoweza. Hakika ulikuwa ni msiba ulioleta simanzi kubwa pale kijijini. Mbaya zaidi, hata Malatwe alikuwa hajazinduka toka alipopoteza fahamu. Hili nalo liliwapa wasiwasi, japo wauguzi walikuwa wakipambana kuhakikisha anakuwa sawa. Naam, na huu ndo mwisho wa sehemu ya 4 ya simulizi hii nzuri ya kusisimua inayoenda kwa jina la Mtoto Malatwe. Mtunzi na mwandaji wa simulizi hii ni Sultan Uwezo na imesimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622 158 462. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Arena ili uwe wa kwanza kupata simulizi zinazoendelea na zijazo. Like na comment ni muhimu kwetu. Tukutane tena sehemu ya 5 ya simulizi hii hapa hapa Simulizi Arena. Bye bye, asante.